Wa BOIPLUS Media upande wa Instagram, BOIPLUS TV kwa upande wa YouTube. Baada ya kumalizika kwa mchezo wa Young African dhidi ya Mbeya City, Mbeya City akiwa nyumbani kwa sare ya goli 1-1, nakutana na mchezaji mkongwe. Naweza nikasema ni mchezaji mkongwe kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia mchezaji mkongwe katika kikosi kizima cha Mbeya City kama sijakosea. Huyu ni Paul Nonga. Tunakwenda kupiga naye story. Msimu huu yeye kama mchezaji ameionaje ligi? Nonga, mambo?
Poa, inakuwaje?
Shwari, pole na mchezo.
Nashukuru sana bwana.
Mmetoa sare na mmewabania kweli wale wao wanajiita ma giant. Azam alikuja mkamfunga, Simba mkamfunga, lakini kwa Young Africa mmetoa sare. Hongereni kwa hilo.
Wametoa sare wao, tunashukuru.
Wametoa sare wao.
Yes, wametoa sare wao kwa sababu kama umesema, kwa sababu umesema kwamba Simba tulimfunga, Azam tulimfunga na wote ni majiant.
Nyie
It means kwamba naye alikuja kujiandaa, alikuwa amejiandaa vizuri asije akafungwa kama walivyofungwa wenzake. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye ndo katoa sare yani.
basi ligi inakaribia kuisha. Mmebakiza karibia mchezo mmoja. Kila timu imebakiza mchezo mmoja. Ukiwa kama mchezaji mkongwe misimu iliyopita, umeionaje ligi ya msimu huu?
Kiujumla tu ligi ya msimu huu ilikuwa ni ngumu na ni ya ushindani sana. Unaweza ukaona mpaka sasa hivi imebakia mechi moja, ni kama kuna baadhi ya timu hazijajulikana ambazo kama zipi zitashuka na zipi ambazo zitacheza playoff. Kwa hiyo pamoja na hivyo na pia na udhamini ambao pia umewekezwa katika ligi yetu umeweza kusaidia sana kuweza kupush na timu zimekuwa zikifanya vizuri kutokana na udhamini huo, na ndio maana inaongeza pia ushindani.
Tofauti ya kuwepo kwa mdhamini akitoa pesa nyingi kwa ajili ya kudhamini ligi yetu, kwa upande wenu nyewe wachezaji, kitu gani kimewafanya mpaka ligi hii ikawa ngumu zaidi?
Kama unavyojua timu zimepunguzwa zikawa chache. Kwa hiyo baada ya timu kupunguzwa kuwa chache, ina maana wachezaji wazuri sasa wanachukuliwa. Kila mchezaji mzuri lazima achukuliwe. Umeona tofauti na kipindi kile ambacho timu zilikuwa ni nyingi, lakini safari hii timu zimekuwa chache. Kwa hiyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana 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 sana. Kila timu inajitahidi kuchukua mchezaji mzuri ili kuweza kuboresha kikosi chake.
Mzunguko wa kwanza mlikuwa katika nafasi nzuri na mlicheza vizuri sana, lakini mzunguko wa pili Mbeya City mkaonekana mko down. Kitu gani kimesababisha nyie kuwa down? Na watu walikuwa wanategemea kwamba Mbeya City ni moja kati ya timu ambazo zitakuwa kwenye top 4.
Mimi nadhani tu ni kipindi ambacho cha mpito, lakini pia vile vile ni changamoto ambazo tunakuwa tunapitia katika mpira. Hizo hali inakuwepo kwamba kuna wakati mnakuwa mpo vizuri, kuna wakati mnasheki hivyo, lakini tunachokiamini ni kwamba tulikuwa wazuri na bado sisi ni bado ni wazuri na bado tutaendelea kuonesha ubora wetu.
Unazungumza na watu wa mkoa wa Mbeya ambao wanaiona timu yao ya Mbeya City ikifanya vizuri, lakini pia sio Mbeya City, hapa Mbeya zipo timu nyingi. Unawaambia nini mashabiki wa mpira wa hapa Mbeya?
Mashabiki wa mpira hapa Mbeya waendelee kusupport timu ambazo ziko hapa Mbeya, especially Mbeya City kwa sababu ndo timu ambayo inabeba brand ya mkoa. Umeona? Kwa hiyo waendelee kuisupport kama hivyo ambavyo wanakuja uwanjani wanatupa support, tunafanya tunafly.